Imekuwa ni mwendo mrefu kujenga nyumba hii, imetugharimu shilingi milioni 3. Lakini Demu wa Facebook aliponiuliza, "Daddy, nataka nikujengee nyumba na niko nakutumia video, angalia hiyo room, hiyo nyumba vyema na uniambie uko na uwezo ya kujenga hiyo nyumba ama hauna, nitafute fundi kutoka Nairobi." Nikasema tuma my daughter. Akatuma hiyo nyumba, nikaiangalia kwa roho, nikajua this thing is gonna be so big, lakini nikajijaza, nikasema my daughter, I will perform, I will do it, just trust me, nitafanya. Na akaanza kutuma pesa, lakini kabla hajaanza kutuma pesa nilifanya nadhiri na yeye, nikamwambia my daughter, kwa sababu ni mimi ndio nitaishi katika nyumba hii, kwa sababu ni mimi nitakula matunda ya nyumba hii, any shilling you will send, any shilling you will send will not be diverted to any other work. Na ningemaliza kutumia 50,000 na mafundi na naingia kwa ile nyumba, naambiwa sasa leo umesahau kwamba hatuna sukari. Nawaambia vumilieni tu, mnaponiona na wafundi na hizi pesa, hizi sio za sukari. I'm not lying, she's here. Anasema lakini unashika pesa mingi sana, mbona tunaishi maisha kama haya? Kumwambia I gave my daughter a word and I will accomplish. This is what I have delivered. And I believe mtaona kazi nimefanya huko ndani, siwezi kujisifia. My daughter, thank you for trusting me over that project.
Makofi, makofi kwanza.
Nashukuru pia na wale walimsaidia na hata wengine walikuwa nauliza namba yake, wananipigia direct, wananiambia daddy, baba wa Demu wa Facebook unajenga ya umefikia wapi? Nimefikia hapa. Inagharimu pesa ngapi? Inagharimu pesa fulani, na wananitumia. I call back, uko wapi Demu wa Facebook? Huwa namuita my angel. Where are you my angel? Anasema unajua daddy, niko busy, tuko tuna shoot. Fulani wa fulani amenitumia 50,000, amesema niendelee kujenga. Sasa unapotafuta hiyo pesa ya mradi ambao tulikuwa tunaenda kufanya, jua nimepata hii pesa kutoka kwa fulani. Tumetembea hiyo mwendo miezi 5 ya ujenzi wa hii nyumba. Siku ya leo tu kitu ninangoja anipe ufunguo niende nikae hapo chini na nishukuru Mungu. Asanteni kwa kuja, wacha Mungu wa baraka awe pamoja nanyi.
Wapi makofi ya Bishop? Asante sana.